Wakulima zaidi ya 9,000 wamesajiliwa katika mfumo wa mpango wa mbolea ya ruzuku wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera. Zaidi ya asilimia 85 ya wakazi wa wilaya hiyo ni wakulima ambao wamenufaika na mpango wa mbolea ya ruzuku na kuleta hamasa ya kuongeza ukubwa wa mashamba kutokana na unafuu wa bei ya mbolea ikilinganishwa na msimu uliopita.
Nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kitendo alichokifanya kutoa mbolea za ruzuku. Yaani imeleta tija sana kwa wakulima, kwa sababu walikuwa wakipata shida sana. Mbolea ilikuwa 100,000.4 kwa maeneo yetu walipokuwa nauza watu binafsi hao, lakini mbolea imepungua mpaka kwenye 70,000. Kwa hiyo swala hilo ni la msingi sana na wakulima wamelifurahia sana, hivyo wamehamasika sana kuitumia mbolea. Lakini pia katika hamasa hiyo sasa, baada ya kuhamasika, ni kwamba uchukuaji sasa, ununuzi wa mbolea umekuwa wa kasi sana, kwa maana ya kwamba sisi hapa Biharamulo tumeshapata mbolea mifuko 600, kwa sababu majira haya ndio mazuri, kwa sababu mtu anapokuwa anapanda ni mvua zinanyesha, inakuwa ni safi sana kitaalamu, mmea unafyonza vizuri mbolea. Bwana kilimo ajira yake ni kusimamia kilimo. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba ni kuwa wepesi panapohitajika kumfikia mkulima, wamfikie.
Mwezi wa 8 mwaka huu wilaya ya Biharamulo ilipokea taarifa za utekelezwaji wa mpango wa mbolea ya ruzuku. Kama ilivyo kwa wilaya nyingine nchini, Biharamulo walisajili wakulima zaidi ya 9,000 kati ya wakulima zaidi ya 27,000, ambapo bado zoezi hilo linaendelea kutokana na hamasa kubwa ya wakulima kutaka kusajiliwa.
Ni kweli kwamba baada ya mbolea kufika na watu walipothibitisha wao wenyewe kwamba mbolea ile inauzwa kwa pesa zisizozidi shilingi 70,000 kwa mfuko, tofauti na ilivyozoeleka kwenye kipindi cha nyuma ambapo mbolea kwa mara ya mwisho ilikuwa inauzwa kati ya shilingi 120,000 na kuendelea mpaka 140,000. Kwa hiyo ile watu wakathibitisha kwamba kumbe ile jambo lina ukweli. Na kuanzia pale sasa tukaanza mwitikio wa watu ukaendelea kupatikana, na pamoja na kwamba hatukuwa na utamaduni mzuri sana wa matumizi ya mbolea nikilinganisha na msimu uliopita, pamoja na kwamba hazikuja kwa mfumo rasmi, lakini kwa kupitia wauzaji, takwimu zetu za mauzo ya mbolea yalikuwa hayazidi tani 6 mpaka 12 kwa msimu, lakini na sisi wenyewe tumeshangaa kuona tani 30 zimeisha kwa haraka na uhitaji bado unaendelea kuwa mkubwa. Hii kwa kweli tunasema kwamba ni jambo kubwa katika wilaya yetu, kitu ambacho tunaamini kabisa kwamba kwa utaratibu huo tunaweza tukapata mafanikio makubwa, na hiyo ina uwezo na inatupa uhakika wa kutuongezea tija hasa kwenye zao la mahindi, kwa sababu wastani wa wilaya kwenye tija ya mahindi mpaka sasa hivi tukichukulia kwa ujumla wetu, tulikuwa hatuna utamaduni wa kuzidisha tija ya gunia 15 kwa ekari. Huo ni wastani kutokana tu na matumizi hafifu ya mbolea.
Mpango wa mbolea ya ruzuku umeibua wakulima wengi na kuchochea hamasa ya kulima kwa kuongeza ukubwa wa mashamba kutokana na ruzuku ya mbolea kuwafikia na kuwapunguzia gharama za kilimo tofauti na msimu uliopita. Wakati huo huo, mawakala wa mbolea nao wakichangamkia fursa ya biashara.
Mpango wa mbolea ruzuku nimenufaika nao ukilinganisha na mwaka jana. Mwaka jana nililima takriban eka 5, kwa mwaka huu nimeongeza hadi eka 12. Na kulingana na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alivyotangaza mbolea ruzuku, nikasema hii ni fursa kwangu. Ndio maana nikaongeza kutokea eka 5 nikaingia eka 12. Na matarajio yangu naona yatakuwa ni mazuri ukilinganisha na msimu uliopita wa mwaka jana, msimu wa kilimo. Mwaka jana kwa eka kulingana na mbolea ilikuwa gharama kubwa sana. Nilipata gunia 7 kwa 5. Lakini matarajio yangu kwa mwaka huu kwa eka moja hiyo natarajia kwenda hadi gunia 25, kwa sababu nimelima mahindi tu asilimia kubwa na maharage kwa mbali.
Kwa msimu wa mwaka huu wa 2022/23, kwanza Tulikuwa hatuna uhakika wa upatikanaji wa mbolea. Pembejeo nyingine zimekuwa zikipatikana kutoka kwenye makampuni mbalimbali ya binafsi, lakini mbolea ilikuwa hatuna uhakika wa upatikanaji na wakulima wengi walikata tamaa. Lakini mwezi mmoja uliopita tuliweza kupokea mbolea tani 30 ambayo ilikuwa ni mbolea ya kupandia na ya kukuzia, kitu ambacho hatukukitegemea kwa sababu ile mbolea tuliletewa kwa maelekezo ya serikali ili wakulima waweze kunufaika. Kwa hiyo binafsi tumeona kwamba serikali ya awamu ya sita imemjali sana mkulima baada ya kuwekeza ruzuku katika upatikanaji wa mbolea. Mbolea ilipanda sana bei, lakini mkulima ameweza kupata mbolea kwa bei rafiki, lakini pia mbolea imeweza kutufikia kwa muda mwafaka. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwaona wakulima kama sehemu ya wananchi wake wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kama washikadau wakubwa na watu muhimu katika taifa hili.
Mpango wa mbolea ya ruzuku unatajwa kuchochea hamasa ya matumizi ya mbolea na kutarajiwa tija ya mavuno kuongezeka katika msimu huu wa kilimo wilayani humo ikilinganishwa na msimu uliopita.